Huyu ni Barbara Gonzalez, mtendaji mkuu mpya wa Simba Sports Club, akiahidi utendaji uliotukuka na ushirikiano kwa waandishi wa habari, media zote Tanzania, wana Simba pamoja na bodi nzima ya Simba Sports Club ambayo imemteua. Na kwa kifupi tuseme Simba mpya imezaliwa chini ya mwanamama Barbara Gonzalez. Wanasema mapinduzi sasa ya soka, dunia inakoelekea, tunaanza kukimbizana. Haijalishi wewe ni mwanaume unafanya nini, haijalishi wewe ni mwanamke unafanya nini, kama unaweza kutimiza kile ambacho unatakiwa kutimiza kwa mujibu wa taasisi iliyokuteua, ndicho ambacho Simba wamekiangalia zaidi.
Sio Simba mpya.
Eh?
Sio Simba mpya.
Sio Simba mpya?
Ni mtu tu, si nafasi tu ile.
Aha, sio Simba mpya.
Sio Simba mpya, ni
Sio Simba mpya.
Kwa hiyo ni mwendelezo.
mwendelezo.
Yaani wewe unaondoka anakuja mtu mwingine. Inawezekana tu labda jinsi kwamba aliondoka mwanamume kaja mwanamke.
Aha.
Lakini Simba ni ile ile.
Mwanamke labda hivi.
Kwani Mo amebadilika? Au Salimu, try again.
Mimi nilisema Simba mpya kwa maana ya kwamba tunaweza tukashuhudia kile ambacho hatukitarajii kwa sababu tunaona yanayoendelea katika nyadhifa ambazo kama Barbara alioishika hii leo yanayoendelea. Tuna mfano mzuri wa Chelsea imefanya usajili ambayo hata vilabu ambavyo pengine vinasimamiwa kwa nafasi waliokuwa nao mwanamama wa Chelsea havijafanya hivi sasa. Ndio unaiona Chelsea mpya ambayo inatabiriwa makubwa msimu huu. Ndicho tunachokizungumzia.
Yes,
Labda perception kwamba na hii ni perception ya mfumo dume kwamba kwa nature ya mazingira ya kwetu, kwa mazingira ya kwetu, nasema nature ya mazingira ya kwetu, kwa mazingira ya kwetu kuwa na mwanamke ambaye anaongoza mpira katika nafasi kubwa kama ile, ndio nafikiri watu wengi mshangao uko hapo.
Sawa. Sawa.
Sio umeelewa?
Kama kinakuwa kitu kigeni
Kitu kigeni kwamba huyu anakuja kuongoza katika nafasi kubwa ya mtendaji mkuu kwa klabu kama Simba. Lakini kumbe ukiangalia taasisi, zipo taasisi nyingi kubwa ambazo zinaongozwa na wanawake.
kabisa Edgar.
Zipo je, kuanzia katika sekta ya banking, ukija kwenye broadcasting, wapo wanawake ambao wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo ilikuwa ni mtazamo. Ukiangalia pia kinachoendelea kwenye social media ni mtazamo kwamba wengi katika ile belief kwamba mwanamke hawezi kuongoza inapokuja katika industry yetu ya mpira wa miguu.
Na pengine Njenge, yawezekana kuna wanaozungumza huko kwenye mitandao pasipo kujua majukumu ya mtendaji mkuu kama Barbara.
Ya,
Ni yapi hasa?
ya. Sasa unajua ukitazama nafasi ya mtendaji mkuu, manake kwanza ukisema tu mtendaji mkuu, manake kunatakiwa kuwe na watendaji wengine. Yeye ni mtendaji mkuu, lakini wanatakiwa kuwepo watendaji wengine ambao watakuwa wana jukumu la kuhakikisha mtendaji mkuu anatimiza malengo yake kikamilifu. Mtendaji mkuu kuna mlengo wa kibiashara, tunakumbuka malengo ambayo alipewa Senzo wakati anapewa kazi Simba. Kuna malengo yalikuwa pia yanaangalia eneo la kibiashara, lakini pia kuna malengo ambayo yanaangalia pia matokeo ya uwanjani, kwa maana kile ambacho uwanjani kinatakiwa kijengwe. Kwa hiyo nafikiri general, yani kiujumla, yeye ndiyo mtendaji wa shughuli za kila siku za timu, haswa inapohusu masuala ya kibiashara, lakini pia hata kwenye eneo la michezo. Kwangu mimi binafsi, kwa uteuzi kuchaguliwa kwa Barbara kwenye hii nafasi, nilikuwa leo pia kupitia hata akaunti yangu ya Instagram nilijaribu kuandika kitu kwamba namuona Barbara kwa ukitazama CV yake na namna ambavyo safari yake ya maisha kote alikopita mpaka anafikia stage ya kupewa jukumu hili kubwa hii leo, huoni kama kuna eneo ambalo alionekana kujihusisha moja kwa moja na football?
Sawa.
Huoni kama kuna eneo hilo? Sasa mimi ambacho nilikuwa nakiona ama ninakifikiria kwa Barbara, na naiona tofauti ndogo kati yake na Marina ambaye umemzungumza hapa mfano, ambaye yeye ni mtendaji mkuu wa klabu ya Chelsea. Urahisi wa Marina kwenye utendaji wake kazi umekuja kwa sababu
Marina mwanamke anaiongoza klabu ya Chelsea.
anaiongoza klabu ya Chelsea na yeye ni position yake ni karibu the same na Barbara.
Sawa. Sawa.
Lakini Marina yeye alikuwa anafanya kazi ya kuwa kama ni director kwenye kikosi cha Chelsea, lakini chini yake wapo watu wa mpira ambao wanafanya nao kazi, kwa maana alichaguliwa katika nafasi ile mwaka 2014, lakini wakati Marina anachaguliwa kuwa director wa kikosi cha Chelsea, chini yake kuna mtu alikuwa anaitwa Michael Emenalo ambaye alikuwa yeye ni tuseme ni mkurugenzi wa michezo ama ni mkurugenzi wa ufundi wa Chelsea.
Sawa. Sawa.
Masuala yanayohusu mpira kwa asilimia kubwa alikuwa yeye ndo ambaye anajaribu kuyaratibu na kuyasimamia na kujua ni namna gani ya kufanya usajili na namna gani ya kufanya mambo mengine.